Ukiwa kama mpenzi wa muziki wa bongo nchini Tanzania, I mean Bongo Flava, utakuwa umeshaangalia video hiyo hapo inaotrendi sana kwenye mitandao ya kijamii hasa Instagram. Ninakuleta mpaka Mwanza tulipokutana na Chipkizi, I mean underground msanii kutokea Rock City Mwanza kwa jina la Jay Boy.
Kwako ni madola, kiuno dondola, shepu la kuchora, mimi siyo sola, nipige bastola, jam kama chula, kuna wakupola, kata kiuno, ni mwage wino, kwako mimi mama nyanga nyanga, kata kiuno, ni mwage wino.
Ukiwa kama mpenzi wa muziki wa bongo nchini Tanzania, I mean Bongo Flava, Jay Boy aliachia klipu hiyo hapo tarehe 12 mwezi wa 8 2019. Mpaka leo imekuwa ikizagaa Instagram hivyo hivyo, haijawa official YouTube na hatujaona maendeleo yoyote. Sisi kama LiOtv tulimfuata Jay Boy leo mchana na haya ndo alikuwa maongezi yetu. Bana, tumemnyapia nyapia msanii. Bana mzee baba vipi?
Oya, ni aje?
Shwari shwari, LiOtv hapa bana.
Oya, ni aje mzee baba?
Naona harakati nyingi nini?
Ah, fresh kama kawaida mwana.
Shwari.
Vipi?
Kinyonge sana mtaani.
Ni kama kawaida mzee.
Vipi mziki?
Ah, shwari mwanangu.
Umesikia una ngoma ila mpaka sasa hivi hatujaona ngoma ikiwa imeachiwa, japokuwa tunaisikia tu kwenye mitandao nini, ila mpaka sasa hivi hatujaelewa mwafaka wa ngoma hiyo.
Ah, hiyo ngoma bro, hiyo ngoma ni soon tu mzee naiachia kwa sababu ni wengi sana ambao wanaiulizia na pia ni wengi sana ambao wameweka attention zao pia katika hiyo kitu nini kuiona na kuona kitu kizuri pia nilichokifanya. Kwa hiyo yani ni soon tu ndio naweza kakiachia hicho kitu mzee.
Bana, kuna hiyo ngoma ipo kolabo au ni yako mwenyewe?
Ah, mzee baba, hiyo korabo mwenyewe mwenyewe mzee baba, yani mimi mwenyewe kama mimi ndo nafanya mzee.
Na kama ni mziki na ni project ziko nyingi nje au hiyo ndo ya kwanza?
Ah, kwa hiyo mimi kuiachia ndo ya kwanza, ila kama ngoma ninazo nyingi tu mzee.
Ngoma unazo nyingi au sio?
Ninazo nyingi ila ndo ngoma official ambayo ya kwanza ndo naiachia mzee.
Na unahisi kwenye game unaweza kumkalisha nani kama ukiachia ngoma hiyo?
Mzee. Kwa mwanzo mwanzo hii mzee na kwa nchi nzima mzee. Nadhani wataelewa tu yani wasanii wote. Sasa nikasema namkalisha nani ila wataelewa vurugu langu nalokuja nalo mzee. Maana mziki wangu sio wa kinyonge baba.
I give you my heart.